Ni kuelezea changamoto ambazo zilijitokeza hapo katikati za mamlaka zinazohusika, mamlaka ya EWURA na TBS, kuzungumza kwamba walikwenda kufanya ukaguzi kwenye vituo vya wauza mafuta ya rejareja huko mtaani na kukuta changamoto za kwamba yale mafuta yamewekwa vinasaba, lakini vinasaba ambavyo havikidhi viwango. Na ukiangalia kwa mtazamo mzima, kinasaba anaweka TBS, na TBS ndio ametoa mtambo wa kukagua kinasaba akampa EWURA. Kwa hiyo baada ya kuweka, na vituo vyote walivyoenda kukagua zilikuwa na nyaraka zinazohusika za kuonyesha yale mafuta yaliyowekwa vinasaba kwenye maghala walipoenda kuchukua mafuta. Lakini sasa kutokana na mitambo yao ya kukagua hivyo vinasaba kwenye mafuta, kwenye bidhaa ya mafuta ya petroli na dizeli, wakakuta kuna upungufu wa vinasaba ambavyo vilisababisha wenye vituo kupigwa fine si chini ya milioni 7 kwa mtu yote ambaye alikutikana vinasaba vimepungua. Mfumo mzima wa vinasaba tunasema hauturidhishi kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kabisa sisi hatujui kile kinasaba, na ukiangalia hatujui kile kinasaba ni kitu gani. Tunaambiwa tu kwamba anayejua kile kinasaba ni TBS, kwa sababu yeye ndo anachanganya kinasaba, anasema ni chemicals, anakileta kwa mwenye ghala. Mwenye ghala la kuhifadhia mafuta na kuuza mafuta naye hana kipimo cha kuthibitisha kile alicholetewa ni kinasaba. Anaambiwa hichi kinasaba kiko kwenye lita 20. Kuna akimaliza kukipokea mwenye depo anaweka mtu wake pale ambaye anasimamia kuweka hicho kinasaba kwenye mafuta. Na yule mweka kinasaba wa TBS ambaye yuko site, naye anapokea kile kinasaba kama kilivyo, anakitumia manake kukiweka kwenye mafuta. Sasa ukimaliza hapo, EWURA anakuja kukagua kinasaba kwenye kituo cha mafuta kikiwa ndani ya mafuta. Sasa tunachotaka sisi kama wafanyabiashara wa mafuta, ili kusitokee uonevu wote, kwa sababu tunasema huu ukaguzi ni wa kionevu, kwa sababu kama tunataka kusitokee uonevu wowote, tunapaswa kupewa vitu vya kukagua kile kinasaba kabla hakijawekwa kwenye mafuta yetu tuliyonunua, na baada ya kuwekwa kwenye mafuta yetu tuliyonunua, kujiririsha kwa kutumia vipimo, sio kwa macho. Kwa sababu anachosema anaenda kuthibitisha wakala wako anayekuchukulia mafuta depo, anaenda kuthibitisha kwa macho kwamba hiki ni kinasaba. Kwa hiyo hata kama ni mkojo wa farasi akaambiwa ni kinasaba, atasema sawa kinasaba, na ataangalia mils zitawekwa kweli mils kwa kutokana na chumba na ujazo wa chumba, ataenda kuwekewa kwenye lori, atasema ni kinasaba, anaondoka hapo, analeta mafuta kituoni. Na mafuta yakija kule kwenye kituo changu cha mafuta, sina nafasi na sina mahali ambapo naweza kuthibitisha kwamba kweli hii gari yangu chumba hiki kina lita 5,000 na kinasaba kimewekwa kimekidhi haja ya lita 5,000, ili niweze kuwa na nafasi sasa ya kujiridhisha. Kwa mfano imetokea tunaweza sisi wenye vituo, kwa sababu huu uonevu na unatutia gharama kubwa sana, sio gharama ndogo tu, ni gharama kubwa sana, kwamba inapofika asubuhi tuko radhi kama tutapata vitu vya kuweza kupambanua kuonyesha vinasaba viko kiasi gani kwenye mafuta. Hata asubuhi kabla hatujauza mafuta tungeweza kukagua matenki yetu kujiridhisha vinasaba viko sawa, alafu tukaendelea kufanya biashara. Tunaomba EWURA aweze kumsimamia mwekaji vinasaba ambaye ni TBS, angalau atoke kwenye mfumo wa analog ambao ni wa manyu, angalau aweze kwenda kwenye semi automation kwenye muda mfupi. Maanake nikizungumza muda mfupi ni chini ya mwezi mmoja miwili, awe ameondoka kwenye mfumo huu wa kuweka vinasaba kienyeji, aweke angalau kwenye semi automation. Lakini pia tunapendekeza na tunaomba serikali iweke mfumo, kwa sababu kinasaba ni kitu nyeti, ni kitu ambacho ni nyeti sana. Iwekwe mfumo wa vinasaba kuwekwa kwenye matenki, kwenye maghala makubwa, kwenye depo kule, ili kutaondoa mambo ya sintazani au mambo ya kuweka lali matatizo ya kibinadamu katikati. Alafu tatu, tunaomba EWURA kupitia TBS Watuletee vifaa ambavyo tutapata nafasi ya kukagua mafuta yetu wenyewe kama vinasaba vimewekwa sahihi, na vifaa vya kukagua au vya kuweza kujua hichi ni kinasaba au sio kinasaba. Hivyo vifaa tunavihitaji ili kuondokana na hii kero.